Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, wamekufuru wale ambao wamesema Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja katika miungu watatu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Hao wamekuwa ni makafiri hawa, wanatakiwa waache yale ambao wanayasema. Allah subhanahu wa ta'ala akawakemea na kwamba watakapokuwa hawajaacha hii kauli yao ya kusema kwamba kuna miungu watatu, kuna Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atawapatisha adhabu iliyokuwa kali. Sasa hii itikadi ya utatu mtakatifu ilikuja lini? Baada ya kufa Isa ibn Maryam ambaye wanamuita Yesu, alipokufa walikaa takriban miaka 300 kama wanavyoelezea watu wa historia, kama ilivyotajwa katika kutubul adyan, kutubul madhahib wal adyan, takriban miaka 300. Wale wafalme au mfalme akawa amewaita watu wote wale rijalul kanais, ambao wote walikuwa wanatambua uwepo wa Allah na kwamba Allah ni mmoja, la sharika la, hana mshirika. Wakaitwa wote wale ambao walikuwa wanajua kusoma hizi anajili, Injili wa ma ila dhalika, wakaambiwa kwamba, wakafanya kikao, mwishoni wakawalazimisha kwamba wote waitakidi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala na mtoto na Isa ibn Maryam ni mtoto wa Allah. Baada ya kufa Isa ibn Maryam kwa miaka mingapi? Kwa miaka 300. Kwa hiyo hiyo itikadi wakaichukua baadhi ya watu, na baadhi yao wakawa wamegoma na wakaadhibiwa adhabu kali. Kulikuwa na magereza makubwa katika maeneo mbalimbali ambapo watu walikuwa wanatiwa kwenye magereza, wengine walikuwa wanaliwa na simba, yani inafunguliwa jera, inawekwa simba, simba anakaa labda kama siku 10 hajala chakula, kisha wanamtupia yule ambaye amegoma kusema kwamba Isa ni mtoto wa Allah. Akishaingizwa mule, kwa sababu yule simba alikuwa na njaa, basi anamla. Na wengine walikuwa wakichimbiwa mashimo, yanachimbwa mahandaki makubwa, unawekwa moto, wanaingizwa humo ndani kwa sababu ya kukataa kusema kwamba Isa ibn Maryam ni mtoto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Iliendelea mpaka ikapita zaidi ya miaka 500 au baada ya miaka 500 na zaidi kidogo, ndio ikatokea utatu mtakatifu. Ndio baada ya hapo katokea utatu, kwa maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka anakuja kuzaliwa tayari utatu mtakatifu ushafanyaje? Ushakuwepo tayari. Na ndio maana hata katika Qur'ani itikadi hii ya utatu mtakatifu inapingwa kwamba wamekufuru wale ambao wanasema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja katika miungu watatu. Kwa hiyo kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema lam yalid wa lam yulad, hakuzaa na wala hakuzaliwa, walam yakul lahu kufuwan ahad, na wala hana chochote anachofanana nacho, na wala hana yeyote ambaye anafanana naye Allah subhanahu wa ta'ala. Haya yakawa ni maelezo ya kupinga kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala hana baba na wala hana mwana Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa itikadi ya Uislamu ambao kila Muislamu ni lazima aiitakidi itikadi hii, ni kwamba Isa ibn Maryam alayhi salatu wassalam hajafa. Isa ibn Maryam, Yesu ambaye wanamuita Yesu, kwamba hajafa, yani Yesu hakufa. Wale maadui wa Banu Israili Wana wa Israeli baada ya kuwa wamekataa wito wa Isa ibn Maryam alipokuwa anawalingania kwa Allah, walipotaka kumuua, Allah subhanahu wa ta'ala alimchukua yule adui ambaye alikuwa ni adui mkubwa wa Isa ibn Maryam akamfananiza na Isa. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema wama qataluhu, na wala hawakumuua Isa, hawakumuua Yesu, hawakumuua Isa ibn Maryam. Wama salabuhu, na wala hawakumtundika katika msalaba, hawakumsulubu. Walakin shubbiha lahum, lakini alichukuliwa mtu mwingine akafananizwa naye. Bal rafa'ahu Allahu ilayhi, bali Allah subhanahu wa ta'ala amemnyanyua Isa ibn Maryam. Isa mpaka sasa yuko hai. Isa ibn Maryam mpaka sasa hivi yuko hai, yuko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yuko mbinguni. Wa fi akhir zaman, mwisho wa zama huko kikaribia kiyama, Isa ibn Maryam atateremka. Isa ibn Maryam atateremka, atashuka katika maeneo ya Sham, na akishuka wakati huo Waislamu watakuwa katika jihadi fi sabilillah, na watakuwa atakapofika pale ni kipindi ambacho kutakuwa na heka heka, kutakuwa na heka heka za Masihu Dajjal. Huko kuna Masihu Dajjal yashatangulia ambaye ni Masihu wa uongo, na huko anakuja Masihu madha? Masihu as-Sadiq, anakuja Masihu wa ukweli ambaye ni Isa ibn Maryam. Isa anakutana na jeshi la Al-Mahdi, akutana na jeshi la Al-Mahdi, watamtanguliza mbele, utakuwa ni wakati wa swala, watamtanguliza mbele awaswalishe Waislamu ummati Muhammad. Atawaambia hapana, nyinyi kwa nyinyi ni aima, ni maimamu. Kwa hiyo wataswalisha, wakimaliza kuswalisha Isa atajiunga na Waislamu, atakuwa pamoja na Waislamu, wataendelea katika jihadi fi sabilillah. Na Isa ataua nguruwe, atakuwa la yaqbalu illa alislam, atakuwa hakubali isipokuwa Uislamu, kwa maana la yaqbalu aljizyata, atakuwa hakubali jizya. Sisi Waislamu shar'an tukienda kupigana katika jihadi fi sabilillah, hatuanzi kupigana, tunaanza kuwalingania katika Uislamu. Wanasema sisi Uislamu wenu hatuitaki, tunawaambia basi toeni jizya, kodi, ili tusipigane. Wanasema hata kodi hatutaki. Wakikubali kodi khalasi, tunakaa kwenye mazungumzo, mambo yanaisha. Wakikataa ndo tunapigana. Baadaye wakikubali mazungumzo, tunakaa kwenye mazungumzo, tunayajenga kama kawaida. Lakini Isa atakuwa akubali jizya, hata kubali mazungumzo yoyote. Imma uingie katika Uislamu wa ila ni mkono kwa mkono, ni jihadi kwenda mbele. Wataenda mpaka Isa ibn Maryam alayhi salatu wasalam atamuua Dajjal, atamuua Dajjal. Akishamuua Dajjal, baada ya hapo watatokea viumbe wanaitwa Yaajuj wa Maajuj, ambao wanakula kila kitu, wanakunywa kila kitu, mpaka kuna baadhi, yani wale wakishatoka katika ule ukuta wao, wakishaupasua ule ukuta wakatoka, wale Yaajuj wa Maajuj wakishachomoka, wale wa mwanzo waliotangulia washakunywa maji, wale wengine wanaopita wanasema ah, hapa kulikuwa na athari ya maji hapa. Wanapita kama kwenye ziwa Victoria, wanakunywa maji yote, wanayamaliza yote, hakuna kinachobakia. Wanapita kwenye mto Naili, wanakunywa maji yote, wanakula kila kitu. Allah subhanahu wa ta'ala atampa wahai Isa ibn Maryam kwamba wapandishe waja wangu katika mlima fulani. Na hapo baadaye kuna tafsiri ya masala kama hayo kwamba baadaye utakuja upepo utamchukua kila mu'minin wa mu'mina, utamchukua kila mtu ambaye ni mu'min wa kiume na mu'min wa kike. Utakuja upepo ambao unanukia vizuri kama miski, utamwingia kila mu'min, kisha mu'min atakufa na kiyama kitasimama kwa watu ambao ni waovu. Isa ibn Maryam atakuwa na hukumu kwa sheria Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hata hukumu kwa sheria ya Injili, kwa sababu yeye Aliposhuka, atakaposhuka anashuka katika wakati ambao sheria inayohukumu ni sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Injili na Taurati na Zabur na Suhufu ya Ibrahim wa Musa na vitabu vinginevyo, hivyo wakati wake ushaisha. Kwa sasa mtu anatakiwa muabudu Allah kupitia Quran, anatakiwa muabudu Allah kupitia Uislamu. Wa man yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu, yoyote yule ambaye atataka kinyume cha Uislamu dini basi hatakubaliwa. Wa huwa fil akhirati min al-khasirin, na yeye akhira atakuwa miongoni mwa wale watakaopata hasara. Kwa lazima mtu amwabudu Allah kupitia Quran, amwabudu Allah kupitia dini ya Muhammad, dini ya Uislamu. Mwenye kumwabudu Allah kupitia Taurati, kupitia Injili, kupitia Taurati, kupitia Zabur, kupitia Suhufu Ibrahim wa Musa, huyo ibada zake ni batil, hazikubaliwi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mwenye kuabudu kupitia Quran ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na dini aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyo ibada yake itakubaliwa. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu akiwa na kipande cha Taurati. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkemea Umar akasema, amtahawikuna ya ibn al-Khattab, amtahawikun ya ibn al-Khattab, hivi nyie mko katika hera, mnatahayari, hamjui mshike lipi ewe Ibn al-Khattab? Wallahi inni qad ataitukum biha naqiya baydaa naqiya, hakika mimi nikujie na hii sheria hii hali ya kuwa ni nyeupe safi kabisa. Lau kana Musa hayya, lau kama Musa alayhi salatu wassalam angekuwa hai, ma wasi'ahu illa ittiba'i, isingemtoshe isipokuwa kunifuata mimi. Yani Musa alayhi salatu wassalam ambaye ni kalimullah, alikuwa anazungumza na Allah mubashara, sio kupitia kwa malaika, anazungumza moja kwa moja na Allah. Lau kama angekuwa hai isingemtosha isipokuwa kuifuata Quran na kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na katika riwaya, lau kana Musa hayya, lau kama Musa angekuwa hai, fattaba'tumuhu wa taraktumuni, mkamfuata Musa mkaniacha mimi, basi Allah subhanahu wa ta'ala angekuingizeni motoni. Kwa maana sisi ni wajibu kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kupata muongozo kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa sisi ahlul Islam ni wajibu juu yetu kutamayas na huu Uislamu aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukija katika masala ya al-a'yad, mambo ya sherehe, kusherekea, sisi hatujakatazwa katika baadhi ya mambo kama vile ujirani mwema, kupeana zawadi, kusaidiana katika kheri. Hatujazuiwa kusaidiana katika kheri na makafiri, Wakristo na Mayahudi na wengineo. Hatujazuia, hatujakatazwa kusaidiana nao. Hatujakatazwa sisi kusaidiana nao katika biashara, wao wakatuuzia na sisi tukawauzia tukanunua kwao, au sisi tukawauzia wakanunua kwetu. Hatujakatazwa. Lakini sisi pia hatujakatazwa kwa Mayahudi na Wakristo kuwapa zawadi au wao wenyewe wakatupa zawadi. Hatujakatazwa. Hatujakatazwa sisi kwa Mayahudi na Wakristo kuwafanyia wema, kuishi nao katika ujirani mzuri. Hatujakatazwa. Hatujakatazwa kuwakopesha wao au wao kukopa kwetu. Hatujakatazwa. Hatujakatazwa wakihitajia, kama ni damu kwa mfano, anaumwa hospitali akawa anahitajia damu, ukampatia damu yako au yeye akakupatia, hatujakatazwa. Tumeelewana vizuri mashaka wangu? Hatujakatazwa kusaidiana nao na kuamiliana nayo haya mambo ya kidunia. Lakini tukija katika mambo ya ibada haifai. Tukija katika Akikupa zawadi inayofungamana na sherehe ambayo inahusiana kwamba yani Mungu kazaliwa au Mungu kafa, hiyo haifai, kwa sababu itikadi yako ya Kiislamu inakataa kwamba Mungu hazaliwi na Mungu hafi. Akikupa zawadi katika munasaba kwamba Isa ibn Maryam amekufa, hiyo zawadi hutakiwi kuipokea, kwa sababu wewe Muislamu unaitakidi kwamba Isa ibn Maryam mpaka sasa hajafa, bal rafa'ahu Allahu ilayhi, Allah amemnyanyua kwake. Kwa hiyo sisi zile sherehe zao haifai kushirikiana nao, na hiyo ndiyo itikadi yetu. Haifai kuwapongeza katika sherehe zao na wala haifai kuchukua zawadi zao, na hiyo sio kwa ubaya, bali ni kwa sababu ya itikadi yetu ya Uislamu, ndivyo inavyotufundisha. Kwa hiyo sisi tutaendelea kufanya muamala na Mayahudi na Wakristo kutokana na mafundisho na maelekezo ya sheria ya Kiislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anaelezea ibadahu salihin, alipokuwa anawaelezea kwamba wao kanu la yashhaduna zur, la yashhaduna zur, kwamba hawashuhudii uongo, kwamba kanu la yahtafiluna bi a'yadil kuffar, wao walikuwa hawasherekei zile sherehe za makafiri, walikuwa hawasherekei sherehe za nani? Za makafiri, walikuwa wanasherekea sherehe za Uislamu. Kwa hiyo hizi sherehe za Pasaka, sherehe za Christmas, sherehe za mwisho wa mwaka inapokuwa inaingia Januari, hizi sio sherehe zetu sisi Waislamu. Sherehe zetu sisi Waislamu ni Eid al-Fitri na Eid al-Adha, ni Eid kubwa na Eid ndogo. Hizi ndio sherehe zetu. Bali katika masala ya kusherehekea hata sherehe, hata mwaka mpya wa Kiislamu hatutaambiwa kwamba tusherehekee. Hata huo mwaka mpya wa Kiislamu ambao ni Muharram hatujaambiwa nini? Hatujaambiwa kusherehekea. Wamesema maulama wetu akina Saleh Al-Fauzan na wengineo kabla yake kwamba sisi la nahtafil illa bil-eidain, sisi ahlul Islam hatusherekei isipokuwa idi mbili. Tunasherehekea idi kubwa na tunasherehekea idi ndogo. Tumemaliza, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina aliwakuta wao wanasherehekea, walikuwa wakisherehekea zile idi zao na sherehe zao za jahilia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ziacheni hizo, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amekubadilishieni sherehe ambazo ni bora kuliko hizo, nayo ni sherehe ya Eid al-Fitri na Eid al-Adha, ni idi ndogo na idi kubwa. Hizi ndizo sherehe zetu sisi Waislamu wote kwa pamoja tunatakiwa tuhimizane kushikamana na Uislamu wetu kama vile ulivyo. Na hilo halimaanishi kwamba tumewadharau Mayahudi na Manaswara, haimaanishi hivyo. Haimaanishi hivyo kwamba kadha na kadha, hapana, bali inaimaanisha kwamba sisi tunashikamana na mafundisho ya dini yetu kama vile ambavyo wao ni wajibu washikamane na mafundisho ya dini zao. Katika masala ya dini haifai kujishusha, haifai Muislamu ajishushe katika jambo la dini wala hata kidogo, haifai. Aushike Uislamu barabara kama ulivyokuja. Ya ayyuhalladhina amanu dukhulu fi silmi kafa, enyi ambao umeamini ingieni katika sheria za Uislamu zote, yani udkhulu fi jamii sharai alislam, ingieni katika sheria zote za Uislamu, na wala msije mkafata hatua za shaitani na mienendo yao. Hakika shaitani ni adui aliyokuwa wawazi. Kwa hilo lifahamike hivyo, na haya ni mambo ambayo mara kwa mara tutaendelea kukumbushana kuhusiana na masala ya dini yetu pale ambapo inapokuwa imetokea minasaba kama hii. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.